Mashuka, habari yako?
Habari ni nzuri kabisa.
Kwema.
5G.
5G.
Mnara unarudi kileleni.
Ehe.
Mnara unarudi kileleni.
Kuna ahadi yoyote na mashabiki wa Simba ndugu zangu hapa ambao uliahidiana nao?
Hawa tuliahidiana, nikasema hivi wakinifunga yani mechi tano, yani mechi tano zinazokuja nitakuwa nawalipia kiingilio, wachague wanapotaka. Wao wakasema hivi, nao nikiwafunga niwanyoe vipara wote wawili. Kwa naomba mwenye kiwembe anipe kiwembe nianze mmoja mmoja baada ya mwingine. Hapa nitawanyoa mpaka usiku wa manane. Mpaka waseme. Na bado hawajasema.
Lakini nilisikia wanaomba radhi, uwasamee.
Mimi sijawasikia.
Hapana, ahadi ni ahadi, alafu kuzingatia Simba na Yanga sio maadui. Sisi tumetoa ahadi mbele ya umma na watu wameona. Kwa sisi tupo hapa kutekeleza, kwa sababu kashashinda, tuko lazi, tukae chini, hatunyoe kama na
Kwa mzee wa Mashuka, wewe hauna kiona kitu chochote hapa.
Sasa hapa bado yani mwenye kiwembe anipe. Sina hata, yani ningekuwa hata na panga ningewanyoa na panga.
Kwa kama ikishindikana leo, wao watakuwa tayari na watakuwa tayari kwa kesho mweze kukutana kwa ajili ya
Wando waniambie.
ya sisi tuko tayari, tupo Kariakoo, Agrey Nyamwezi akipiga simu tutaitikia na tutafika.
Tuko tayari, atunyoe, tuko tayari.
Tuko laza tunyoe, kwa sababu mpira sio adui na tumekubali kushindwa. Asiyekubali kushindwa sio mshindani.
Ila wachezaji wetu leo wametuaibisha.
Tumekubali.
Iweje leo sisi tunaenda kunyolewa? Mimi nywele nafuga sasa hivi na mwaka wa tatu, napunguza tu kunafuga nywele. Huyu mzee lazima ninyoe. Ni ahadi nimetoa. Kwa nini ninyolewe nywele zangu? Simba kweli wanaona kitu ambacho kinaendelea hivi?
hivi. Kwa nini kuna muda inakuwa inatokea mnaonekana nyinyi ni mamluki kwa yale ambayo mnakuwa mnazungumza?
Ukweli, tunasema ukweli.
Siku zote tunasimama kwenye ukweli.
Msema kweli siku zote anaonekana mbaya.
Na kwenye ukweli ndo kama hivi. Leo hii naamini 90% wale ambao walikuwa wanatubeza watatuamini sisi tulikuwa tunasema nini.
Watatuelewa.
Tulichokuwa tunazungumza ndani ya Simba Sports, sisi ni Simba. Hakuna kiongozi wa Simba anayetujua. Hakuna kiongozi wa Simba anayetununulia jezi, anayetununulia tiketi. Tunakaa VIP, hatukai mzunguko kwa omba kunoga, au sio? Sisi tunakaa VIP, umeona? Sisi watu wa VIP, si unanielewa? Sisi tukawa tunazungumzia vitu ambavyo vinaonekana. Kwa nini? Tunapozungumzia ni kwamba mfano leo ukiangalia da Young Africans leo wamemwanzisha Banka Jobu, Nondo uko benchi. Haya, sisi Simba tukimtoa Shimaloni Inonga utamuingiza nani? Kama Kennedy Juma simuamini, Kazi simuamini, ndio hicho tunachozungumzia. Na kingine mimi naweza nikasema hata kauli ya Ahmed Ally imetuponza.
Ipi?
Ile ya kusema Kibu Dennis mgeni rasmi.
Lakini si ameonyesha urasmi wake.
Mimi nilikataa, na ndio maana hata tangia kwenye interview za kwanza niliweza kukataa hicho kitu kwamba siwezi nikaamini kwamba Kibu Dennis ndio mgeni rasmi. Nikaweka tu ahadi kwamba atakayefunga goli la kwanza la Simba ndio mgeni rasmi. Umeona? Kwa sababu gani? Unaposema Kibu Dennis mgeni rasmi, alafu hata pia Kibu aliweza kuwakosea wanayanga. Kweli ni mchezaji. Kwa kauli ambayo aliweza kusema nimewakanda, iliumiza wachezaji wa Yanga. Hata hiyo kauli inabidi tuzungumzie sisi mashabiki, na ndio maana mimi nitaendelea kusema, sio mchezaji, nitaendelea kusema Haji Sunday Manara, mimi ukiachana kuondoka ndani ya Simba Sports, mimi yule ndio msemaji wangu bora Tanzania, kwa sababu yule mtu ana akili blaza. Kwa nini ninachokwambia? Haji Sunday Manara haliweza kuchukua ile clip na kuwatumia wachezaji wa Yanga na wameifanyia kazi, na ndio maana alikuwa anafanya ndani ya Simba Sports. Simba tulikuwa tuna nguvu, lakini yule jamaa kwa mdomo wake yule jamaa alikuwa na uwezo wa kuchukua zile clip na kuwatumia wachezaji na wakafanya vizuri ndani ya Simba Sports na tuna enjoy.
Ila awali ya yote
Sometime yote kwa yote tunaweza tukasema Kibu Dennis, Ahmed Ally, mdomo sio mzuri. Watu wache sisi mashabiki. Yani kwa kipigo hiki, yani ukiachana timu kufungwa, wamechangia sana Ahmed Ally pamoja na Kibu Dennis kumweka mgeni rasmi ndani ya Simba Sports.
alafu.
Ayubu, hebu sogea hapa na uweze kuzungumza. Huyu naye ni shabiki wa Simba. Anaonekana na maumivu. Vipi ndugu yangu?
Bana, fresh kabisa.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Unahisi labda leo Simba alistahili, imetokea bahati mbaya, ni katika sehemu ya mchezo au wachezaji wavivu?
Kwanza ni mchezo, ni football. Football ni matokeo matatu, hamna mtu asiyejua. Kushinda, kufungwa, kupata draw. Huu ni mchezo wa mpira.